Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi akupata taarifa zetu ya saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia una nafasi ya kuweza kuniandikia hapo chini unasikiliza taarifa hii kutoka viunga vipi vya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu katika upande wa comment. Iba unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa msimu uliopita katika kombe la ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara, ukiweza kushuhudia wakiweza kuchukua kombe lao la 29 kwenye msimu uliopita, ukiweza kushuhudia Yanga na ubora wao mkubwa kabisa wakiweza kutinga kabisa katika fainali za kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo walikwenda kucheza michezo miwili, lakini bahati mbaya matokeo hayakuwa upande wao, aggregate zikaweza kuwaua Yanga, wakaweza kukosa ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika, lakini rekodi ikaweza kuandikwa Yanga kucheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika baada ya muda mrefu kweli kweli kutoweza kuona timu za Tanzania kuweza kufikia hatua kubwa kama hiyo. Sasa msimu mpya umeweza kuanza na unaelekea kuanza, yani sasa hivi tupo katika kipindi cha usajili na dirisha la usajili ikielekea kufungwa mwishoni mwishoni. Sasa shirikisho la soka barani Afrika limeweza kutangaza ratiba ya kombe la shirikisho barani Afrika ambapo watakwenda kushuhudia ratiba pia ya klabu bingwa barani Afrika. Unafahamu kwamba Yanga, Simba zinaanzia katika klabu bingwa barani Afrika na huku Singida pamoja na Azam wenyewe watacheza kombe la shirikisho barani Afrika. Ikumbukwe ya kwamba sasa hivi hakuna michezo ile ya playoff ambayo iliyokuwepo kwa wakati wa nyuma, ambapo ulikwenda kushuhudia Yanga alivyotolewa katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika akaweza kutupwa hadi kombe la shirikisho. Sasa hivi unaambiwa hiyo haipo, yaani kama ukitoka klabu bingwa barani Afrika basi utaondoka kabisa katika mashindano na sio kwenda kucheza kombe la shirikisho. Hivyo wenye kombe la shirikisho ambao wamefuzu ndio watakaocheza hilo kombe na sio wale ambao wanatoka klabu bingwa barani Afrika kuweza kuungana na watu ambao wanacheza kombe la shirikisho. Hiyo imetolewa na CAF wenyewe. Sasa draw ya kombe la shirikisho na ligi ya mabingwa inafanyika tarehe 25 Julai huko jijini Cairo nchini Misri, huku Azam FC na Singida Big Star ni wawakilishi wa kombe la shirikisho. Draw itaanza saa 8 mchana huku Yanga na Simba wakiwakilisha kwenye ligi ya mabingwa na draw yenyewe itaanza saa 9 alasiri, huku Yanga watabiri sasa wanakuambia kwamba Yanga huenda akadondokea tena katika mikono ya Waarabu safari hii tena kutokana na kile ambacho kinavyoonekana. Unakumbuka kwamba Yanga msimu uliopita alianza na Waarabu katika mashindano yale ya kombe la shirikisho, ambapo unafahamu kabisa aliweza kumtoa klabu Africain akaweza kutinga katika makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini nako pia akaweza kupangiwa na Waarabu pia walikuwemo, lakini hatimaye Yanga aliweza kufanikiwa kuweza kupita na kuweza kuingia katika kinyang'anyiro cha kuweza kugombea kombe. Lakini kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika unafahamu kwamba haukuwa wakati mzuri, ambapo Yanga walimtoa Zalan FC kutoka kule Sudan, wakaenda kukutana Kigogo kutoka Sudan ambaye ni klabu Al Hilal. Hapo nazungumzia Al Hilal kule, na wenyewe Al Hilal waliweza kumfunga Yanga Hapa nyumbani bao 1, wakaenda kumfunga kwao bao 1. Hivyo safari ya Yanga kwenye klabu bingwa barani Afrika ikawa imeweza kuishia hapo. Kwenye klabu bingwa barani Afrika Yanga hana rekodi nzuri ambayo inaweza ikashtua, lakini tusubiri kuweza kuona msimu huu itakuwaje. Je, kutokana na usajili huu ambao wameweza kusajili wakina Skudu, ukiweza kushuhudia kina Yao Yao, kuna watu kama kina Maxi Nzengeli na wengine kibao. Je, wataweza kuisogeza Yanga katika hatua nzuri ya kombe la klabu bingwa barani Afrika? Tusubiri kuweza kuona ratiba itasemaje. Je, itakuwa ni Yanga kati ya timu ipi, Waarabu ama itakuwa ni sehemu nyingine tofauti? Tusubiri na matokeo utaweza kuyapatia.